Tamaa ya maisha mazuri inawaponza, wanajikuta wanadundukia kwenye msitu mzito wenye kiumbe cha hatari ambacho kinasababisha kugharimu maisha yao. Kichupa chetu kinaenda kwa jina la Journey to Abuja, yani safari ya kuelekea Abuja. Huyu mjomba anaitwa Inoku, yeye ni dereva. Sasa akawapitia washikaji hapa kwa ajili ya kuelekea Abuja, na hapa ni Ghana. Sasa analalamika kinyama, washikaji wamechelewa. Wajomba wanajaribu kumsogelea mshikaji kwa kumwomba radhi, lakini sasa kwani anataka kuelewa. Sasa hivi ni saa ngapi? Siwezi nikawapeleka hata Barcelona kama ndio safari ya Nigeria hivi. Mjomba akamwambia tu kwamba wanatakiwa kuingia kwenye gari. Basi washikaji wakapanda kwenye gari, kisha chuma ikawashwa. Sasa itakuwaje? Heyo mtizi! Sasa wakati wapo njiani, Enoki akasimamisha gari kisha akashuka kwa ajili ya kujisaidia haja ndogo. Wakati ameshuka sasa, Bache naye akashuka kumfata Inoku. Akasema kwamba kwa nini tumeiacha barabara kuu na tumepitia njia ya msituni? Inoku akamuuliza, kwenye gari tupo wangapi? Akasema kama vile 7. Kwa hiyo huoni kama tumetenda uhalifu hapo? Mjomba akasema kwamba kuikwepa barabara na kuipita hii barabara ndogo kupita hizi kona kona ni kwa ajili ya kuwakwepa migration. Mjomba ni mtu mwenye IQ sana. Basi akawa amemwelewa, wakarudi kwenye gari kisha safari ikaanza. Sasa wamepiga sana wese, wamepiga sana wese. Wamefika hapa wakasimamisha tena gari. Inoku akasema kwamba kuna tatizo, kuna migration mitaa hii. Kwa hivyo wanatakiwa kushuka waweze kutembea kwa miguu. Na hii ni kwa sababu kwenye gari wapo wengi na migration wakiwaona basi kutakuwa kuna tatizo jingine. Kwa hivyo akawaomba washuke kwenye gari na wapite mkono wake wa kulia, wanyooshe moja kwa moja pasipo kukata sehemu yoyote. Na huko mbele sasa ndipo atakapoenda kumkuta mshikaji yeye mwenyewe Inoku. Freshi, washikaji wakashuka kwenye gari kama walivyoambiwa. Wakati huo mshikaji anawasisitiza tu wanyooshe wasije wakala kubwa. Huku mbele ikawa kama vile alivyotabiri mjomba, akakutana na maaskari. Walikuwa ni maaskari wawili, wakamsimamisha mjomba, mjomba akasimama. Kwanza kabisa washikaji wakamgea hai na wakamuuliza kwamba unaelekea wapi? Mjomba akasema kwamba mheshimiwa, ninaelekea Abuja. Kwa nini umetumia barabara hii? Mheshimiwa, nimeamua kupita barabara hii kwa sababu ni kwamba barabara hii ni fupi. Askari akamwomba leseni yake. Basi mjomba akatoa leseni yake kisha akampatia askari. Sasa wakati amempatia askari ile leseni yake, yule askari mwingine akamuuliza kwamba vipi, sio mtu mbaya? Akasema ndiyo. Basi ikabidi wamruhusu aondoke. Mjomba akawasha chuma kisha akatembea. Wakati huo wajomba huku wapo katikati ya msitu bado wanazichana mbuga. Inoku akawapigia washikaji simu akauliza kwamba mko wapi? Wakasema kwamba wapo katikati ya msitu lakini hawajui ni sehemu ipi. Mjomba akasema vizuri, vizuri, hebu angalia hapo mbele yako, unaona nini? Bacha akasema kwamba ameona njia panda, barabara zikiwa zimenyooka, moja ipo mkono wa kulia, nyingine ipo mkono wa kushoto. Ehe, pita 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 pita, pita kushoto kwako, pita kushoto kwako. Hata hivyo washikaji ikabidi wafanye kama walivyoelekezwa, wakapita njia ya kushoto kisha wakaelekea kwa mshikaji. Wamefika hapa mbele, mshikaji naye ndo anafika na gari. Basi wazee wakasogea kwenye gari kwa ajili ya kuingia kwenye gari. Basi kila mmoja akaweka begi lake kwenye gari. Baada ya hapo wakaingia kwenye gari. Sasa ile wanawasha gari liondoke, gari ikagoma. Ikabidi washuke ili waweze kuangalia tatizo ni nini. Basi kila wakijaribu kuseti, wakiwasha inagoma. Wakiseti, wakijaribu kuwasha inagoma. Na hapa hakuna fundi, hakuna namna tena nyingine. Inoku akasema kwamba kwa kuwa gari imeharibika na hakuna njia nyingine, inabidi waweze kutembea kwa mguu mpaka Abuja. Hai, kila mmoja alishtuka, yani kwa mguu mpaka Abuja. Kwa kuwa hakuna namna yeyote, basi ikabidi wakubali kwenda Abuja kwa mguu. Najua hapa kila mmoja ana maswali kichwani kwake kwamba hawa washikaji wanaenda Abuja kufanya nini? Sasa ipo hivi, hawa washikaji wanaenda Abuja kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, yani kwenda kufanya kazi. Na hii ni kwa sababu wanaamini kwamba Nigeria kuna maisha mazuri. Lakini pia tukirudi kwa upande wa Inoku, yeye ndo kiongozi wao na yeye ndo mwenyeji wao, na anadai kwamba alishawahi kukaa Abuja. Anyway, wamekula kilomita za mguu mpaka wakafika katikati ya msitu. Wamefika mpaka hapa, kiongozi kapoteza direction. Pacha akaita Enoku, vipi, nini kinachoendelea? Enoku, nini kinachoendelea? Hapa tupo njia panda, tunapita wapi? Tunaelekea wapi? Mjomba akasema, unajua imekuwa ni miaka mingi tangu niitumie hii barabara. Kwa hiyo unataka kusema nini? Anasema unajua tangu nimepita hapa ilikuwa ni zamani, kwa hivyo mambo yamebadilika, yani imeshakuwa ni msitu. Bacha akasema kwamba kutokana na uchunguzi wangu kwa hii barabara inavyoonekana kwamba watu wengi wamepita, kwa hivyo hii itakuwa ni sahihi. Mjomba akasema kwamba kwa nini tusipite huku?
Ofili akasema kwamba samahani, nini kinachoendelea? Kama unafikiria hauijui njia inayotupeleka Abuja, kwa nini sasa tusirudi? Mjomba akasema oya oya oya, hem jaribu kuzungumza naye. Anafikiria kwamba hii ana hasira kali. Mwambie kwamba mimi nina hasira mbaya. My dear, hey, kuwa makini, kuwa makini. Chunga lugha yako. Kama unafikiria sasa rudi nyumbani. Hey, mjomba akavurugwa. Bache akamtuliza mshikaji kwa kumwomba radhi. Basi baada ya hapo wakaendelea na safari. Sasa kadri wanavyozidi kutembea, network za simu zikawa hazishiki kabisa. Mjomba akaomba wenzake waweze kujaribu kwenye simu zao, pengine labda network inapatikana. Sasa kila mmoja akajaribu kuitafuta network, lakini wapi, network hazishiki. Kwa hivyo sasa hili ni tatizo jingine, wapo katikati ya msitu na network hazishiki. Kwa hiyo hapa hakuna msaada wowote. Sasa ile wanataka kuondoka, kuna kitu Nafisa akakiona hapa chini, akakiokota. Akamwambia jamani, angalieni hichi nilichokiokota hapa. Washikaji ndio kurudi sasa. Ile kucheki hivi, ilikuwa ni funguo kubwa lakini ni ya ajabu kidogo. Inoku akauliza kwamba ni nini hiyo? Mshikaji mmoja akasema kwamba hii inaonekana kama vile ni aina ya ufunguo wa kale. Inoku akakishika akakitazama akasema kwamba jamani, hapa tupo msituni. Chochote kinaweza kuwa hapa, tunaweza kuepuka kuokota vitu ambavyo sio vyetu. Basi wakakubali washikaji, wakaondoka kwa ajili ya kuelekea na safari. Lakini Nafisa ule ufunguo wala hata kuutupa, aliweza kuhifadhi kwenye begi lake. Walipofika hapa mbele, Nafisa akasema jamani, nadhani tulifanya makosa makubwa sana kuiacha njia kuu na kuamua kupita njia hii. Pengine labda tungeweza kupata gari tusingepita huku. Bwana Madevu akasema kwamba Nafisa, unachosema ni kweli, lakini jambo ni kwamba tulisubiri usiku kucha bila kuona gari hata moja. Nadhani chaguo la kweli tuliloliona ni kutembea. Asantu akasema zaidi ya hayo hakuna mtu aliyetuahidi kwenda kufanya kazi ya Abuja. Tunafuatilia tu ndoto zetu na matumaini. Kufurahia kitu huenda kisio na thamani. Inoku akasema kwamba jamani, sisi wote hapa ni watu wazima na sote tupo tayari kuchukua hatua hiyo. Sote tunataka kufanikiwa, sivyo? Kwa nini sasa tuogope kuriski? Jofu. Jofu, nikija kwenye swali lako, wewe waga hauahidi kila wakati. Akasema tu kwamba ninaamini sote tuko tayari kuriski maisha yetu. Kwa hivyo tafadhali tunapaswa kuacha kulalamika na kuchukua hatari hiyo. Basi wazee ikabidi kuendelea na safari yao. Washikaji wametembea wametembea. Sasa wamefika hapa, mwenzao mmoja akateleza na akadondoka chini. Chapu na haraka sana kila mmoja akamkimbilia kwa ajili ya kumsaidia. Basi wakawa wamemtoa pale, alikuwa amechafuka tu kidogo kwenye magoti na mguu wake umeshtuka. Lakini huyo mshikaji mmoja akawa amehisi kabisa kuna kitu ambacho kilikuwa kimechimbiwa hapa alipokuwa amedondoka huyu bibie. Akaanza kupachimbua kwa kutumia kijiti, na ndipo sasa wakawa wamefanikiwa kulitoa kufuli ambalo linaendana na ile funguo aliyokuwa wameiokota kule. Nyuma akasema kwamba hili mbona linaonekana kama kufuli. Alipolishika Bache akasema kwamba tizama hili shimo linaonekana kabisa linaendana na ule ufunguo tuliouona kule awali. Nadhani ule ufunguo ndio utakuwa hili kufuli. Inoku akawatuliza washikaji na akawaambia kwamba jamani, kwa nini tusifocus na safari ya kuelekea Abuja? Akaliomba lile kufuli na akalirudishia pale pale. Akamwambia tunatakiwa kufocus kuelekea Abuja na kuacha kugusa vitu tunavyokutana navyo. Anawaambia kwamba tunatakiwa kufuata mambo yetu, huu ni msitu. Sasa ile wanataka kuondoka, Nafisa akasema jamani, niliuchukua ule ufunguo ninao kwenye begi. Ofili akasema kwamba unasema nini? Kwa nini uliuchukua hata? Unajua kabisa tuliambiwa tusishike chochote. Hivi nyie mnanitania eh? Alikuwa ni Inoku. Nafisa, uliuchukua ule ufunguo? Nilikwambia urudishe. Aya, naomba urudi. Naomba urudi. Bache ikabidi aliingilie kati, lakini mjomba akakomaa kabisa, Nafisa anatakiwa kurudi Ghana. Bache akamwambia tulia, pengine labda kuna jambo kubwa zaidi ambalo hatulifahamu kwa sasa. Kulikuwa kuna ufunguo muda ule, lakini hatukuchukua, lakini hapa pia kuna kufuli. Wakawa nahisi labda pengine huenda wakilifungua lile kufuli kuna kitu kizuri. Inoku kwa hasira akaiomba ile funguo, kisha akalifungua lile kufuli. Akawaonesha walichokuwa wanakitaka ni nini. Hakuna chochote. Lakini huku upande wa pili kuna hawa wanakijiji walikuwa shambani, wakaona kabisa kuna mabadiliko hapa. Zilikuwa ni kama radi zinapiga na mwanga mkali ukimulika, na ndipo sasa wakahisi kabisa hapa kuna kitu hakipo sawa. Lakini huku napo Inoku anawaambia washikaji kwamba tunaweza sasa tukazingatia safari. Basi wazee ikabidi waweze kuzingatia tu safari ya kuelekea Abuja. Ile wameondoka tu wamebandua miguu yao, kuna kiumbe cha ajabu kinaonekana kwenye hili kufuli, kumaanisha sasa wameachia roho ya kiumbe ambacho kitaenda kuhatarisha maisha yao. Ngoma hii hapa, hey, imependeza kinyama. Huku napo wajomba wameona wametembea sana, kwa hiyo ikabidi wapumzike hapa. Bache akamwomba Inoku uweze kuzungumza pembeni, lakini ile ngoma ipo kwa pembeni ikiwacheki tu. Bache akasema, jamaa yangu, ninaanza kuwa na shaka sasa. Angalia, safari hii inachukua zaidi ya tulivyotarajia. Una uhakika kweli unapojua tunapoelekea?
Unaijua barabara ya kwenda Abuja? Wewe nisikilize, umenijua kwa miaka mingapi? Na unajua miaka mingapi nimeishi Nigeria? Unajua? Mjomba akasema sijui. Imekuwa miaka 10 tangu nilipoenda Nigeria. Ninapajua kila mahali. Je, wewe unamjua nani? Mjomba ana mikwala ya mbu nje ya neti. Bacha anachokihofia ni washikaji kumuuliza maswali. Akamuuliza kwamba je, una majibu ya kuwajibu? Mjomba akasema ndiyo. Kama wakilalamika, wakikuuliza maswali, nani anajali? Nilikwambia ulete watu, ulileta watu wapumbavu. Wanaendelea kulalamika, kulalamika kama vile wao ni chekechea. Mjomba akamwambia kwamba ilichukua muda mrefu kwa sababu hatutumii ndege, tunatumia miguu. Kwa hivyo itachukua muda mrefu. Kwa hivyo unapajua tunapoenda. Nisikilize, Abuja, Nigeria ipo hapa mikononi mwangu. Mjomba anaifahamu Nigeria kana kwamba ipo kwenye kiganja chake cha mkono. Bacha ikabidi tu amuelewe Inoku, wakarudi kukaa kwa washikaji. Sasa wakiwa wamekaa hapa, Nafisa akaomba kwenda kukojoa. Wakamwambia sawa, kuwa makini tu. Nafisa amefika hapa akataka kupunguza uzito. Akahisi kabisa kama vile kuna uwepo wa kitu. Akageuka, oya, hey! Alikutana na hicho kiumbe. Akakicheki kama kwa sekunde 5 hivi. Akageuka nyuma ile kutupa jicho tena kurudi huko. Ai, hakuna kitu. Alipiga ukunga huyo akakimbia kwa wenzake. Wenzake wakamuuliza vipi, kuna nini? Akasema jamani, nimeona kiumbe cha ajabu kilikuwa kikinitazama mimi kule kwenye msitu. Akasema hapa mahali sio salama kabisa. Hey, lakini mjomba anadharau kinyama. Akamwita Nafisa, hem, njoo hapa. Alipofika akaanza kumpima joto. Akamwambia kwamba una uhakika hauna homa wewe? Nafisa akasema hapana, hana ugonjwa wowote. Mjomba akamtuliza akamwambia kwamba hii sehemu ni salama na anaijua kwa muda mrefu. Akamwelekeza kwamba pengine labda ilikuwa ni miti tu. Bacha akaita Inoko, vipi ni kama kweli ameona hicho kitu? Akamwambia atakuwa ameona nini? Basi ikabidi awatulize na washikaji wakaelewa. Lakini tukija huku upande wa pili kwa hao wanakijiji, huyu mjomba akawa anasema kwamba hicho kitu alichokisikia hakikuwa cha kawaida. Mke wake akauliza kwa nini? Najua mvua zinapokaribia mungurumo husikika, lakini kwa ngurumo hii anaitilia mashaka. Nadhani kutakuwa kuna kitu kibaya mahali fulani. Mke wake akasema kwa nini unalichukulia hili jambo serious sana? Ni mungurumo wa kawaida tu, kwa hivyo sioni kama ni kitu kibaya. Angalia, najua kwamba hali ya hewa ni ya mawingu, lakini ndani yangu nafsi yangu inaniambia hichi kitu sio cha kawaida. Kuna kitu mahali fulani, nakwambia. Okay, tulia, ni kawaida tu, sawa. Mjomba akasema tatizo lenu nyinyi wanawake, kila kitu mnakichukulia kama kawaida. Wakati huo walikuwa wakielekea nyumbani. Mishale imekimbia mpaka night, wazee ikabidi wachukue kambi hapa kwa ajili ya kupumzika. Mjomba akawa anawaambia kwamba najua kwamba mmechoka, lakini msisahau kwamba barabara ya mafanikio wala sio nyepesi. Wakati mwingine wanapaswa kabisa kuriziki maisha yao ili waweze kufanikiwa. Lakini hata hivyo, Asanto pamoja na Ofolio walitoka pembeni kwa ajili ya kwenda kukojoa. Oya, walikutana na ile ngoma imesimama. Akamwambia Ofolio tulia. Hey, ngoma zikawafata, walikimbia. Ai, kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Asanto ameshtuka kutoka kwenye ndoto, amekiona kile kiumbe. Asanto pamoja na Ofolia ikabidi wakimbie kwenda kuwapa taarifa wenzao. Walishtuka hao. Inoko akauliza tatizo ni nini tena? Asanto anasema kwamba walipokuwa wamepumzika kule, waliota wakaona kiumbe cha ajabu, na kibaya zaidi ni kama kile kiumbe alichokielezea Nafisa. Mjomba ndo akavurugwa, hataki kabisa kuzisikia hizo habari. Akasema ndugu yangu, mimi hawa watu siwataki. Anadai kwamba hii barabara amekuwa akiipita toka zamani, haina shida yoyote, kwa hivyo wanatakiwa kutulia, waache wenge. Basi bana, ni asubuhi na mapema kumekucha. Nafisa pamoja na wenzake kuna kitu kama vile wakawa na kijadili hapa. Inoko akawasogelea akasema kwamba kuhusu lile jambo lililojitokeza jana, wanatakiwa kudhibiti hisia zao, waache kabisa kufikiria kitu chochote, yani hizo fikra zao wazifute, kwa sababu hayo mawazo walionayo yanaleta kitu kibaya kwenye safari yao. Basi bana, masaa machache yakapita, washikaji wakaendelea na safari. Mara vu, ngoma ilipita pale pale. Hey! Yani hii kila mmoja sasa alihisi. Mjomba akauliza kwamba ninyi mmekiona kama kile nilichokiona? Akasema ndiyo. Sasa hapa kila mmoja hofu ikawa imemtawala, mara kitu. Hey! Hey, Inoko alishtuka huyo. Wakawa wanasema kwamba wanahisi kabisa hapa kuna kitu kibaya. Inoko akasema jamani, hata mimi nisiwe mwongo, nilihisi pia. Akasema wakati mwingine huwa inatokeaga msituni, miti miwili inakutana na inavuma pamoja. Mjomba akawa anawatuliza tu kwamba ni kitu cha kawaida, hawatakiwi kuogopa. Nafisa akasema unasema nini wakati kuna jambo lisilo la kawaida katika huu msitu? Akasema nilihisi kwa mara ya kwanza na wenzetu hata waliona katika ndoto, na unaendelea kukataa. Jamani, nimemaliza, siwezi kuendelea na hili tena, ninarudi nyumbani. Akasema asante bwana, asante bwana, asante kwa kujibu maombi yangu.
Yote haya nimekuwa nikiomba katika safari hii, ndio maana umeleta nguvu negativity, hisia kila mahali. Angalia Nafisa, kama unataka kurudi Ghana, we rudi Ghana. Nafisa na Oforia wakaamua kurudi, lakini hawa wengine wakaendelea na safari. Mjomba akasema kwamba Enoku, tumetembea kwa siku kadhaa, je, itachukua muda gani tuweze kufika tunapoelekea? Mjomba akasema tu kwamba mpaka sasa tumeshakula maili moja na tumetembea kama vile siku mbili, si ndio? Mjomba akakalkuleti akasema imebaki kama vile wiki moja. Hai, hey, kila mmoja akauliza wiki moja, yani wakachoka, wiki moja watembee kwa miguu mpaka Nigeria. Lakini mjomba ye hata ajali, akaamua kuondoka, watamfata nyuma tu. Lakini huku upande wa pili wale maaskari wanaolinda mipaka wakaliona gari la Enoku, wakalitambua kabisa ili ni gari lilipita kule. Kwa hivyo basi wakaamua walisogelea ili wajue kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Lakini huku upande mwingine Oforia anamuuliza Nafisa kwamba wanaelekea wapi na wamechoka kinyama. Nafisa anamwambia kwamba aache kuzungumza, mara hey, akaiona ngoma, mara ngoma ikarusha shoka ilimkosa Oforia. Oya, mbona walipajua wanapoelekea? Isingekuwa Nafisa basi leo hapa tungekuwa tunazungumza mengine kuhusu Oforia. Lakini tukirudi huku kwa washikaji, Asantu aliteleza njiani, mguu wake ukashtuka. Wajomba ikabidi wamsaidie, lakini Enoku kuona anajali sasa, yeye yuko busy anakula maembe tu. Maaskari nao ikabidi waweze kuingia msituni kwa ajili ya kumsaka mshikaji yule aliyetelekeza gari kule barabarani. Nafisa na Oforia walikimbia mpaka wakafika huku. Sasa wakati wanakimbia, Oforia kuna kitu akakiona akamsemesha Nafisa. Nafisa akasema hatuna muda, tunatakiwa kusonga mbele. Oforia akakiokota kile kitu, lilikuwa ni lile kufuli. Alichokifanya sasa, akaamua kulifunga lile kufuli na akalirudishia pale pale. Nafisa akamwambia kwa nini hata umefanya hivyo baada ya kile kitu tulichokipitia? Akasema Nafisa, wakati tumelifungua hili kufuli, jambo kubwa lilifunguka. Nafisa akasema kwamba hatuna muda, tunapaswa kukimbia, pengine yule mnyama yupo hapa karibu. Akamwambia twende. Basi wakaamua kusonga mbele, lakini huku napo wazee wakakutana na yule kiumbe. Hey, wakawa wanaulizana kwamba ni kitu gani hichi. Enoku akatoa kitu fulani hivi kama ilizi akakivaa shingoni, lakini mara ghafla yule kiumbe akapotea. Wakawa wanasema kwamba tulimuona akiwa maeneo haya, lakini sasa ngoma kumbe ipo nyuma ya Asantua. Mara likampa mbata Asantua chini. Enoku huku akaishika ilizi yake akaanza kusema brumacha brumacha brumacha, pale pale akayayuka. Swali ni kwamba hii ngoma ilitoka tu pale walipolifungua kufuli, lakini Oforia alilifunga lile kufuli. Anyway, tutajua tu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Baada ya kuwa tu kile kiumbe kimeondoka, huyu mshikaji akarudi kwa ajili ya kumwangalia Asantwa. Bahati nzuri alimkuta akiwa mzima kabisa, ni amepata tu maumivu. Basi akamnyanyua pale, kisha wakaondoka. Huku napo maaskari bado wanamtafuta mshikaji, lakini walipofika hapa, hey, wakakutana na ile ngoma. Mjomba akapiga kelele tu hivi, ngoma ikapotea. Akasema nimemwona monster hapa. Wakaanza kuitafuta kwamba ngoma imeelekea wapi. Wakati wanatafuta, wakati huo ngoma ipo nyuma yao inawachora. Mjomba si akageuka hivi akaliona, akasema huyu hapa, hey, likapotea pale pale. Ilipita shoka ikagonga kwenye mti. Hai, walikula speedometer hao. Huku napa Oforia pamoja na Nafisa wamechoka kinyama. Hey, si wakakutana na ile ngoma mbele, ikawa inasema kwamba
Fungua mlango. Fungua mlango.
Nafisa na Oforia ho, hey, walikimbia hao. Unaambiwa walikimbia breki, walikuja kupumzika kwenye huu mti. Nafisa anahema kishinzi akasema, Oforia, hivi ulimsikia? Alikuwa anasema kwamba fungua mlango, fungua mlango. Mlango upi? Akasema sijui. Oya, pale pale alikula mtu. Oforia akachanganyikiwa na kimbia akaenda kukutana na roba nzito huyo. Huku Nafisa chapu na haraka naye akanyanyuka akachukua lifimbo akalipiga nalo likapotea pale pale. Na ndipo chapu na haraka sana akaenda kumnyanyua Oforia pale pale wakachafua. Huku napo Kofia anamsaidia Asantwa ili mradi waweze kuondoka kwenye hili eneo. Lakini walipofika hapa wakaliona tena lile kufuli. Sasa cha ajabu wanashangaa kulikuta lile kufuli likiwa limefungwa, na mara ya mwisho walikuwa wamelifunga kabisa. Kofia akasema hili si ndio lile kufuli ambalo tulikuwa tumelifungua? Akasema ndio, ndio hili hili. Sasa linawezekanaje kuwa limefungwa tena? Nadhani kwamba Enoch alilifunga wakati tupo hapa. Akasema ndio, lakini sijui ni kwa nini. Asantwa akasema labda kwa sababu ni kitu cha spiritual, huenda kikao kimejifunga chenyewe tena. Kwa hiyo akamwambia akirudishe tu ili waweze kuendelea na safari. Basi mjomba akafanya kama vile alivyomwomba mwenzake. Baada ya hapo wakaondoka, lakini hata hivyo wamezipiga tu hatua chache hivi, mara kuna shoka ikawakosa. Oya, hey, ngoma imetinga eneo la tukio. Alichokifanya Kofi sasa, ikabidi awahi kwenda kuing'oa ile shoka ili aweze kuichukua, lakini alishindwa kabisa. Pale pale akamkimbia mwenzake. Hai, Asante anajaribu kumuita mshikaji, lakini ndo hivyo, ngoma na yenyewe ndo inatinga eneo la tukio.
Likaisogelea shoka yake likaichomoa pale, kisha sasa likamsogelea Asantwa. Lilipomkaribia tu Asantwa hivi, lilimweka shoka moja tu kimya. Kofi akashuhudia Asantwa akifa mbele ya macho yake. Huku napo yule mke wa mkulima ametoka zake kufata maji, njiani akakutana na kile kiumbe. Sasa anataka kugeuka hivi akimbie, mara likampiga shoka. Hai, ilikuwa ni ndoto. Lakini katema kwenye vitanga vyake vya mkono hivi kuna damu, ikabidi moja kwa moja aende kumwelezea mume wake. Kafika mume wake akamuuliza kwamba ni ndoto tena, si ndio? Akasema ndio, ni kweli ilikuwa ndoto. Mjomba tu akasema kwamba ni mtu yule yule tuliyemshinda miaka kadhaa iliyopita nyuma. Akasema ndio, ndio huyo huyo. Akasema hata yeye pia alikutana naye siku 3 nyuma zilizopita wakati alipokuwa akifanya kazi shambani, na alimtizama kwa dakika kadhaa. Baada ya hapo akapotea kabisa. Pia akauliza kwamba kwa nini sasa alirudi na wakati walifanya kila kitu, walimdhibiti kabisa. Kwa inavyoonekana hichi kiumbe sio mara yake ya kwanza kuwepo hapa kijijini. Kwa hivyo sasa kimerudi kwa mara ya pili, na mara ya kwanza waliweza kukidhibiti. Huku napo Oforia anamwambia Nafisa kwamba anamlaumu kwa kila kitu. Angalia sasa kwa hichi tulichojiingiza, kwa sababu tu nimekufuata kwa ajili ya kurudi Ghana, na nilikwambia kwamba turudi kwa wenzetu, ukasema hapana, mimi nimechoka, siwezi kuendelea tena, ninarudi. Nafisa akasema bado tunatumaini. Unafikiria labda tungekuwa nao sasa hivi tungekuwa tumekaribia Abuja? Akasema labda pengine ingekuwa hivyo, labda tungekuwa nao sasa hivi tungekuwa tumekaribia sehemu fulani, lakini tumeishia kupotea msituni. Kwa hivyo Oforia akasema kwamba yeye anataka kurudi. Tafadhali Oforia, kabla hujataka kuchukua maamuzi, fikiria kwanza kwa makini. Emtizama haya mazingira, emfikiria tunachopitia tunapotembea pamoja. Ikiwa kama utatembea peke yako, basi huyo mnyama anaweza akakuua. Oforia akasema kwamba yeye hajali na akaamua kuondoka peke yake. Nafisa akasema sawa, si umeamua kuondoka. Lakini Oforia wala hata kufika mbali. Kafika mazingira haya akashikwa na uoga akarudi spidimita huyo. Akasema kwamba nadhani kuna kitu kitakuwa hapa. Akamwomba Nafisa waweze kuondoka haraka iwezekanavyo. Huku na hapo maafande wamechoka vibaya mno. Mjomba analalamika huyo. Ile kutupa jicho hivi. Hey, mshikaji hayupo. Aliliita sana jina lake lakini mjomba ndo kashachukuliwa hivyo. Anakuja upande huo huku anaikuta ngoma kitambo sana ishamaliza kazi. Akasema Jesus, pale pale akaachia risasi mjomba. Hey, lakini inapigika sasa ngoma. Hii milio ya risasi ilipelekea mpaka kina Nafisa wakawa wameisikia bana. Wakati wa afande huku, hey, kijasho kinamtoka, anaitafuta ngoma wala hata ioni. Lakini huku Oforia akawa analazimisha kwamba aende kuangalia huo mlio wa risasi ulipotokea. Pengine labda kuna wenzao huko. Nafisa alimkatalia lakini wapi? Oforia ikabidi afuate huo mlio wa risasi ulipotokea. Lakini Nafisa naye hakutaka kabisa amwache, ikabidi amfuate huko huko. Lakini wanafika eneo la tukio, wanaukuta mwili wa afande akiwa tayari ameshakufa kabisa. Oforia akasema kwamba Nafisa, haya yote ni makosa yako. Mambo yote haya yanatokea kwa sababu yako wewe, uliniambia turudi Ghana. Aya, mtizame huyu. Huyu ndo afande kabisa aliyepitia mafunzo. Na tena ana silaha kabisa, lakini ameishia kwenye huu msitu. Unaniambia kwamba tuendelee na safari hii. Sitoenda popote, sitorudi, siwezi, sitokufata, nitarudi na kuwafata wengine. Nafisa akasema tafadhali usiondoke, msitu huu sio salama kabisa. Usiniambie mimi la kufanya. Hai, kavurugwa. Pale pale Oforia akaamua kuondoka. Anyway, sasa lakini huku napo upande mwingine huyu bibi akawa anasikia sauti za yule kiumbe kikisema kwamba
Fungua mlango.
Sasa akawa anajaribu kuifuatilia ile sauti ajue inatokea wapi. Hey, akakutana nayo ngoma inasema kwamba
Fungua mlango.
Ilikuwa ni ndoto ile ile anayoiotaga siku zote. Chapu na haraka ikabidi kwenda kumwambia mume wake. Akasema kwamba mume wangu, nimeota ndoto na nimesikia sauti ikisema kwamba fungua mlango, na nilipofuatilia ile sauti nikamwona mnyama akinitazama mimi kwa mbali. Mjomba akamtuliza akamwambia tu kwamba ni ndoto tu. Kwa hivyo akamwomba aachane na swala la shamba aweze kurudi nyumbani. Basi mshikaji ikabidi amsindikize mke wake nyumbani. Huku napo kina Enoku wamefika hapa, wanajiuliza wapite kulia ama kushoto. Ikabidi mjomba achague njia ya kushoto. Kafika tu, ngoma si hapa. Akatoa na bunduki, tujue alikuwa nayo saa ngapi mjomba. Bacha kita Enoku, kwa hiyo una bunduki? Una bunduki? Yaani una bunduki na bado unatembea kama hivyo? Unaniuliza maswali gani hayo? Hapana, tunapaswa kuuliza. Wakati wanazozana ngoma ikapita. Hey, sasa wanajaribu kutafuta ngoma iko wapi? Hey, kumbe ngoma ipo nyuma yao. Oya, ilimvuta mshikaji. Enoku akashuti risasi huyo, lakini ngoma kitambo haipo. Lakini kati ya zile risasi alizozipiga mshikaji, moja ilimpata Jefu. Basi ikabidi wamsaidie, na mjomba akawa anadai kwamba ilikuwa ni makosa tu.
Tukija upande wa Nafisa akakutana na yule afande. Hai, kila mmoja anamkimbia mwenzake. Afande akauliza kwamba ni nani wewe? Nafisa naye akaita officer. Basi ikabidi wasogeleane. Afisa akamuuliza kwamba wewe ni nani? Akasema ninaitwa Nafisa, unaenda wapi? Nafisa akasema kwamba alikuwa akisafiri na marafiki zake, lakini gari yao iliharibika njiani na waliamua kuchagua njia ya msituni, lakini ndipo wakakutana na kiumbe cha ajabu na hapo hapo wakatengana njia. Afande akauliza kwa hiyo sasa wenzako wako wapi? Akasema hajui kabisa walipo. Basi Nafisa pamoja na afande wakaungana wakawa ndio wenye safari moja. Tukirudi kwa Oforia, alimwona Asantu akiwa amesimama, akaanza kumuita, akamsogelea na kumwambia kwamba mahali hapa sio salama, tunatakiwa kuondoka. Lakini cha ajabu azungumzi. Mara punde ngoma ikatinga, ulikuwa ni mtego. Oya, ilisikika kelele tu. Hai, Nafisa akauliza ni kitu gani hicho? Hata afande yeye mwenyewe hajui. Nafisa akamwomba afande waweze kwenda kuangalia, pengine labda ni ndugu yao anahitaji msaada. Afande aligoma, anamwambia kwamba wanatakiwa kwenda kupatafuta mpakani. Huku napo mjomba anamwambia mke wake kwamba anatakiwa kwenda kufuatilia ili ajue kwamba lile kufuli limefunguliwa au la, kwa sababu anataka kujua kwamba chanzo cha yule mnyama kurudi ni nini. Mke wake akamwambia sidhani kama unatakiwa kwenda kwa sababu sio jambo serious. Tukija huko kwa upande wa Madevu, alikutana na kiumbe. Sasa ile anacheki hivi kwa dakika kadhaa, ngoma ikapotea, ipo nyuma yake. Si akataka kukimbia, hai, akakutana na Roba, akasema usiniue. Pale pale ukasikika mlio wa risasi na ngoma ikayayuka. Alikuwa ni yule mshikaji mwanakijiji. Madevu alishukuru kinyama, akasema kwamba asante kwa kunisaidia. Mjomba akamuuliza, kijana, unafanya nini hapa? Mjomba akasema walikuwa wanasafiri kuelekea Abuja, bahati mbaya gari yao ikaharibika njiani, na yule mtu ambaye alikuwa akiwapeleka kuelekea Abuja aliamua kuwapitisha njia za msituni, na akasema na hata walipokuwa njiani walikutana na funguo. Mjomba aliwakataza wasishike chochote msituni. Nilidhani kuwa tumeacha, lakini tulipoelekea njiani tukakutana na kufuli, na mmoja wa marafiki zetu alikuwa kumbe tayari ameshaichukua ile funguo, na akasema tu kwamba mshikaji alikasirika akaichukua ile funguo na kulifungua lile kufuli, lakini hakuna chochote kilichotokea. Baada ya hapo, yule mmoja aliyeokota ile funguo alituambia ameona kiumbe fulani, na marafiki zetu wawili walimuona yule kiumbe kwenye ndoto zao. Mjomba akauliza, kwa hivyo haya yote yalitokea baada tu ya kuwa mmelifungua lile kufuli? Madevu akasema kwamba ninaweza nikasema hivyo. Mjomba akasema nyinyi jamaa mkupaswa kabisa kufungua kufuli lake. E Mungu wangu. Mjomba akamwambia kuna siri nyuma ya hilo kufuli. Kwa hivyo sasa washikaji ndio wamemfungulia yule kiumbe. Mjomba akamuuliza tu kwamba lile kufuli waliliacha wapi? Madevu akasema waliliacha mbali, lakini hakumbuki ni wapi. Angalia kijana, ninahitaji kufanya mila kwenye hilo kufuli, na kama sio hivyo kila mmoja wao aliyopo kwenye huu msitu basi atapoteza uhai. Kwa hivyo basi ikabidi waelekee kwa ajili ya kwenda kulitafuta lile kufuli. Huku napo Bache pamoja na Jefu wamepanga kumpola Enoch bunduki pamoja na hiyo ilizi yake. Sasa Bache alichokuwa nakifanya akaanza kumzubaisha mshikaji kwa kumuuliza kwamba watatumia muda gani ili kufika Abuja. Wakati huo Jefu anakuja nyuma akiwa na lungu. Oya, alimuweka mshikaji mgongoni. Mjomba akadondoka chini, wakamwahi, wakamchomoa ile ilizi yake shingoni pamoja na bunduki. Baada ya hapo wakambeba. Wazee wamefika eneo la tukio, lakini cha ajabu lile kufuli hawajalikuta. Ha, kumbe lile kufuli Nafisa alipita nalo bana. Lakini huku napo wazee waliomkamata Enoch wanataka kujua kwamba kweli Enoch alikuwa anawapeleka Abuja ama la. Mjomba akasema bila shaka hilo ndo lilikuwa lengo, lakini washikaji kwa sasa hawamwamini tena Enoch kwa sababu mara ya kwanza alikuwa na ilizi, mara ya pili alikuwa na bunduki. Tukija upande huu mwingine, kina Madevu walikutana na yule mnyama. Madevu akataka kuchimba, mjomba akamwambia usikimbie, unachotakiwa ni kufunga macho yako pamoja na pumzi yako. Ngoma ikawa inakuja pale ya moto hiyo, lakini ilipofika pale likaishia tu kunusa na nini. Baada ya hapo likachimba, ngoma imeondoka. Mjomba anaambiwa kwamba fungua macho. One anayafungua sasa, akamwambia fungua macho. Basi mjomba akafungua macho pale. Mshikaji akamwambia mara nyingine anapokutana na huyo kiumbe hakikisha tu anayafunga macho yake pamoja na pumzi na wala asisogee kabisa. Basi mjomba akawa amelielewa somo, wakachimba. Lakini huku napo kina Bache wamemtanguliza Enoch aweze kuwapeleka Nigeria. Anyway, Nafisa pamoja na Afande walikutana na yule kiumbe. Alichokifanya Afande akaikoki bunduki yake vizuri, kisha akaja upande huu wa pili akalipigia ukunga akasema nifate. Afande akakimbia ili liweze kumfata Nafisa apate nafasi na yeye ya kukimbia. Lilipotoweka tu Nafisa naye akakimbia na mkononi mwake bado ameishikilia ile kufuli. Sasa ile anafika hapa anaita afisa. Hey, kitambo sana afisa ameshauawa. Nafisa akamsogelea kuhakikisha, amemgusa tu akadondoka. Lakini punde ile ngoma ikawa imetokea pale, Nafisa akaiona. Kwa bahati nzuri kuna sauti ikasikika, Nafisa, Usisogei. Alikuwa ni Kofi bwana Madevu. Akamwambia afumbe macho yake pamoja na pumzi. Ngoma inakuja, Nafisa akayafunga macho pamoja na pumzi yake, na hiyo ndo ikawa ponapona kwa Nafisa. Ilisogea mpaka kwa washikaji, washikaji na wenyewe wakafunga macho pamoja na pumzi. Kwa hivyo lilivyokosa harufu ya kitu chochote, likaamua kuondoka. Wakati limeondoka, ikabidi wakimbie chapu na haraka kwa Nafisa. Sasa huku akina Bache wakiwa njiani, wakakutana na yule kiumbe. Ngoma inaunguruma vibaya mno. Inoku akawa anamwambia Bache kwamba mpatie bunduki, kwani Bache anakubali. Sasa wakawa wanabishana, mjomba akasema nipatie hiyo ilizi. Bache akasema hapana, usimpatie kitu chochote. Wakati wanabishana, ngoma ikapotea ikaja nyuma yao. Oya, ilipita na shingo ya Jefu. Inoku akaikimbilia ilizi, Bache akala kubwa. Inoku amekalia tu brubacha, brubacha, brubacha. Ngoma hii hapa. Brubacha, kimya. Brubacha, wapi? Alikula roba moja tu, kelele zikasikika. Lakini Bache baadaye anarudi, anakuta washikaji wote tayari wamekufa. Alichokifanya akabeba tu ile ilizi ya Inoku. Tukija huko kwenye kundi la kina Nafisa, mjomba akasema kwamba wanatakiwa wapumzike hapa. Baada ya hapo wataendelea na safari. Na kweli washikaji wakapumzika. Mjomba akamuuliza Nafisa kama ndio msichana pekee aliyebaki. Nafisa akasema hapana, alikuwa na mwenzake, lakini kwa sasa hajui alipo. Basi baada tu ya kuwa amemaliza kupumzika na nini, mjomba ikabidi awaongoze njia. Sasa wakiwa njiani, Nafisa akataka kujua kitu kimoja kwamba yule mnyama ilikuwaje mpaka akaja kwenye huu msitu. Mjomba akasema kwamba ni stori ndefu, ndipo sasa anaturudisha miaka nyuma kadhaa iliyopita. Sasa siku moja akiwa porini alikutana na rafiki yake, kuna kitu alikuwa amekiokota, yani lile kufuli. Mshikaji anaitwa Wonda alisema hichi alichokiokota huenda wakikiuza watapata pesa ndefu sana. Kwa hivyo sasa wakahitaji kufungua ili wajue ndani kuna nini, na kweli mjomba akalifungua lile kufuli. Pale pale mambo yakabadilika. Wonda pale pale akageuka kuwa kiumbe cha ajabu. Mjomba akalibeba lile kufuli akasema Ronda, akaanza kusema kadibari kadibari, na ndipo akafanikiwa kulifunga lile kufuli. Wonda pale pale akatoweka. Basi akaliweka chini, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya hapo sasa ikabidi kuondoka kwa ajili ya kwenda kufanya tambiko la kumfungia huyo kiumbe. Lakini sasa wakiwa njiani, Bache alivyowaona akajua ni kiumbe cha ajabu, akashuti risasi. Oya, na hii yote ilikuwa ni wenge. Anakuja kujua kwamba ni Nafisa. Tayari kashawaumiza kitambo. Bache anadai kwamba alikuwa anaogopa, hakujua kama ni wao, alijua labda ni kiumbe cha ajabu. Nafisa akawa anasema tafadhali usife, lakini mjomba kabla hajakata moto akasema chukua hilo kufuli, angalia nyuma. Akamuuliza unaona hapo nyuma kuna maandishi? Akasema ndiyo. Akamwambia unapofika katikati ya barabara kuna moyo pale, tafadhali kaa pale na useme maneno haya, kadibali kadibali kadibali, useme mara 7. Na akamwambia kabisa kuna moshi utatoka, kwa hivyo anatakiwa kuwa makini, mnyama atatokea pale alafu utafunga. Baada ya hapo mjomba akafa. Kwa hiyo Kofi bwana Madevu akawa amekufa na mshikaji akafa. Lakini punde Nafisa akamwona yule mnyama akasema anakuja. Hey! Akamwambia Bache, mnyama yupo nyuma yako wewe. Bache akauliza ni mshuti? Lakini Nafisa akamwambia funga macho yako pamoja na pumzi. Una maana gani kusema hivyo? Nafisa akamsihi mshikaji anatakiwa tu kufanya hivyo. Bache ikabidi afanye kama alivyoelekezwa na Nafisa. Sasa wakati kayafumba macho pamoja na pumzi, ngoma ikawa inawasogelea pale pale karibu. Bache akafungua jicho moja, lilivyomgeukia tu hivi akapiga kelele mbele. Sasa kakimbia, lakini kakutana nalo mbele, anapiga risasi, risasi hakuna. Kilichobaki cha mwisho ni ilizi. Akaanza chuku chapa chuku chuku chapa, akakosea matakwa, ngoma ikamla, ilisikika kelele tu. Kwa hivyo sasa hapa kabaki Nafisa peke yake. Basi Nafisa akatembea mbele hivi akakutana na ngoma. Kageuza shingo kurudisha hivi, hakuna kitu. Basi ikabidi chapu na haraka pale pale kazi ianze. Akaanza kulifungua lile kufuli kwanza kwa kutumia funguo. Wakati wa radi zinapiga na mwanga mwekundu unatokeza. Sasa akafanikiwa kulifungua, akaanza kusema kadibari, kadibari, kadibari. Akapiga ya 4 kadibari, akapiga ya 5 mpaka ya 7. Pale pale likapotea. Lakini ngoma ipo nyuma, akageuka. Ile limemkaribia tu hivi, akakimbia mbele, akaanza kusema tena kadibari. Pale pale mwanga mwekundu ukajitokeza, alafu kisha akalifunga lile kufuli, na ndipo sasa akawa amefanikiwa. Msitu mzima ukawa umepoa. Akalitupa lile kufuli pembeni. Baada ya hapo akashusha begi lake, akachukua ule ufunguo na kuutumbukiza kwenye begi lake, kisha akaondoka. Lakini hata hivyo, akiwa njiani alikutana na mwanamke mmoja akiwa amebeba dumu la maji. Basi akamsalimia pale, lakini huyu dada anazungumza lugha tofauti kabisa na Nafisa, kwa hivyo zikawa lugha gongana. Akasema, tafadhali, jina langu ninaitwa Nafisa, nilikuwa naelekea Abuja, Lakini nimepotea, nataka kurudi Ghana. Akasema sijui hata ni nini unachosema. Kwa hiyo hapa wote wamejikuta wanazungumza kila mmoja lugha yake. Nafisa akamwomba azungumze Kiingereza. Nafisa akaanza kuzungumza kwa ishara, ndo akamwelewa sasa, au unataka kwenda Ghana? Si akaanza kumwelekeza tena kwa kutumia lugha yake, kwani alielewa sasa. Lakini hivyo hivyo kibishi, Nafisa ikabidi tu ajifanye kama amemuelewa akaondoka. Bibia naye akabeba dumu lake la maji kisha akaondoka. Na huu ndo mwisho wa kichupa chetu safi kabisa ambacho kilikuwa kinaenda kwa jina la Journey to Abuja. Niambie, umejifunza nini kwenye hii movie? Ulikuwa na explainer wako Rama Mtanzania AK Mbuga Boy. Hivyo usahau ku turn on notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTZ 94 chaneli ya kutulia. MTZ 94, MTZ 94, oh, oh, MTZ 94, MTZ 94, MTZ 94, oh, oh, MTZ 94.